My God, kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na mtu anashindwa kutoa machozi, anashindwa kulia kulingana na msiba aliyoubeba kwenye maisha yake, kulingana na magumu ambaye ameyabeba kwenye maisha yake. Ndivyo Mariamu alivyokuwa amekaa kwenye huo msalaba, na Biblia inasema penye msalaba wa Yesu Mariamu alikuwepo. Anauangalia huo msalaba na uzito wake. Mtoto wake amepigwa mijeledi, anavuja damu, amewekwa kwenye misumari, na dunia nzima inamzomea Mariamu. Mbona ulitudanganya? Mbona ulisema siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi? Hakuthubutu hata kutoka ndani. Ilibidi waende alfajiri na mapema kaburini. Hawawezi kwenda, Sabato iliwazuia, lakini na aibu kwenye maisha yao. Si kama ulishawahi kupata msiba wa aibu. Na katika misiba ya aibu duniani ni msiba, ni kifo cha msalaba kwa Wayahudi. Ilikuwa ni jambo la aibu kubwa kwenye maisha ya mtu na familia yake, mume wake, watoto wake, Mariamu mwenyewe, maisha yake. Anaangalia msalaba, anauangalia mti. Mji mzima unazizima, unasema very negative kuhusiana na Mariamu. Ulimwengu umemwacha, jamaa wamemwacha. Mimi sijawahi kujua mpendwa, kama kuna kipindi ambacho watu walikuacha peke yako. Na sijui kama ulipoachwa peke yako ulijifeel vipi, ulijisikiaje wakati unapoona kama dunia nzima imefunga milango na madirisha, hakuna kabisa mwelekeo wa kitu chochote. Nataka nikuambie, imeandikwa katika kitabu cha Waombolezo, ahimidiwe Mungu kwa sababu Mungu hatamwacha mwanadamu hata milele. Ajapomtaabisha, ajapomhuzunisha, atamfurahisha tena. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kwa hiyo katika tunaposema theology of Mary, tunapoangalia theolojia ya Mariamu katika Biblia, huyu ndiyo mtu alipita kwenye P ya pili iliyokuwa ina changamoto kubwa, P ya pili ambayo ilikuwa imemkatisha tamaa na ilimsababisha kuvunjika moyo. Huyo Mariamu akakosa matumaini. Huyo Mariamu akabakia pale, upanga unapita moyoni mwake, anamwambia Bwana, umenihadaa nami nimehadaika.